Inakuwa applied katika dimba la Airtel mbele ya Singida Black Stars. Angalia pasi ya mwamba wa Lusaka.
Ya, na mtazamaji wa Spruce Online TV, leo nazungumzia kuhusiana na mechi ambayo imechezeka muda si mrefu ya Simba dhidi ya Singida Black Stars. Kitu ambacho kidogo hakijakaa sawa ni kwamba niende direct kabisa kwenda kuzungumzia Simba Sports Club siku ya leo. Mwanzo kabisa ukiangalia nilizungumza kuhusiana na Simba ambayo tunaiona inacheza, ina struggle sana kupata matokeo. Kwa yeyote ambaye anaujua mpira akiangalia namna ambavyo kikosi kimepangwa, ukiangalia aina ya wachezaji kwenye kikosi cha kwanza first 11 aliyoandaa kocha, unasema hiki kikosi cha mauaji, unasema yes, hapa hatoki mtu. Lakini kikosi hicho kiingize uwanjani kikakupe matokeo, ndipo hapo sasa mpaka dakika ya 90 unashika roho mkononi. Ni swala la kujiuliza hapo, wataalamu mpaka hapo mtakuwa mmeshanielewa. Kikosi kikiangalia unakiona kikosi cha mauaji kutokana na mchezaji mmoja mmoja, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja unayemuona pale. Unamuona mchezaji kama Clatous Chota Chama, unamuona Anicet Oura, unamuona Libasse Gueye, unamuona Elie Mpanzu Kibisawala, unamuona Kagoma, unamuona yani una wachezaji ambao ukiwaona unaona kabisa hapa yes, una beki Rushine Derek pale ameanza, una Shomari Kapombe, unaona kabisa kikosi bwana cha mauaji. Lakini twende dakika 90 za mchezo unashika roho mkononi. Nilishawahi kuzungumza hiyo, niliwahi kuzungumza hilo mara nyingi sana, na mashabiki wa Simba wanakuwa wananitukana sana. Kwa sababu gani? Kikosi kinaonekana kwa tishio kwa majina tu, lakini kinapoingia uwanjani kinapata matokeo kwa kustruggle sana. Nikatoa mfano kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, hata wacheze na timu ya namna gani, kuna namna mnaona leo hii Simba anacheza na Singida, mashabiki wa Simba baadhi wanaanza kujiuliza, nyinyi Singida mbona hamkucheza hivi kwa mechi ya Yanga? Jukumu lenu nyie fungeni, msiulize kwa nini hamkucheza hivi. Nyie si mna uwezo, msiulize kwa nini eti hamkucheza hivi mlivyokuwa mnacheza na Young Africans, kwamba oh, Singida mcheza na sisi mnakuwa bora. Na nyie kuweni bora kama wao, onesheni bora zaidi yao. Mara nyingi mmekuwa Simba mkijifananisha sana na Young Africans, kwamba timu Yanga ikishinda goli nyingi mnaamini kwamba hizo goli wanazoshinda si kwa uwezo wao, ni kwamba wamenunua mechi. Ni maneno maneno ambayo yanakuwa ya kimpira sawa, lakini kwa nini msio mnaangalia makosa yenu ambayo mnayafanya? Kwa nini hamshindi hizo goli nyingi sana? Leo hii Singida anacheza vizuri, mnajiuliza eti kwa nini hakucheza vizuri dhidi ya Young Africans? Wewe unaweka gani Singida hakucheza vizuri? Ni kwamba alizidiwa uwezo tu na Young Africans. Kwa mtu ambaye anajua mpira utagundua kwamba Yanga ni bora mpaka sasa, kwa sababu kila timu wanayokutana nayo wao ukiangalia wanavyocheza ni wanacheza mpira mzuri, na kadiri siku zinavyozidi kwenda Yanga wanabadilika. Lakini Simba Sports Club kadiri siku zinavyozidi kwenda ninaona kama timu iko vile vile, hakuna mabadiliko yoyote, licha ya kuwa na wachezaji ambao wana quality na ubora wa hali ya juu. Ndio kitu ambacho kinawaaminisha mashabiki na wanatarajia mpira fulani. Yanga ametoka kushinda goli 7 dhidi ya Polisi Tanzania, kitu kama hicho. Lakini ukiangalia huku Simba walicheza na B19, ni timu ya kawaida tu, wameshinda goli 2. Tena goli mbili zenyewe za kustruggle, goli ambalo lilifungwa na Luemba ni goli ambalo la kawaida sana. Goli ambalo kidogo lilikuwa very attractive ni goli alilofunga Clatous Chota Chama, ambalo goli ukiona unasema yes, ndio kitu ambacho tunatarajia. Ukiangalia si Yanga inashinda goli 7, Simba moja inashinda goli 2 huku. Yanga imeshinda goli 3 dhidi ya Singida Black Stars, Simba inashinda goli 2 ambazo pia ni za kustruggle. Mashabiki wanashika roho, dakika ya 90 unashika moyo hivi mkononi. Sasa unajiuliza hii imekaaje kwamba Simba wasingeangalia hapa game ingeenda kuisha 1-1, lakini game imeenda kuisha 2-1, na hii ni kwa uwezo wa mchezaji ambaye aliingia super sub, Mpanzu Kibisawala, ambaye mara nyingi mashabiki wa Simba wamekuwa wakimbeza, lakini leo hii ukipitia katika comments utagundua kwamba mchezaji Kibisawala ni mmoja katika wachezaji ambao ni hatari zaidi. Sema ni swala la muda tu, limeshindwa kuamua. Wachezaji wa Simba ni mmoja kati ya wachezaji ambao pia wameshindwa kuwa wavumilivu. Mashabiki wa Simba ni mmoja kati ya mashabiki ambao wameshindwa kuwa wavumilivu. Yote kwa yote, hata goli ambalo limepatikana, mwamuzi leo hii angeamua kusema kwamba angeamua mechi iishe 1-1 kutokana na goli lilopatikana, angeweza, kwa sababu goli lenyewe lina viashiria vya offside. Naposema offside mnanielewa, kwa sababu Tazame hapa goli kidogo lilivyo, goli lenyewe hili hapa, naangalia hapa ni pasi kutoka kwa mchezaji mzuri, mchezaji mwenye uwezo, mwenye personal skills, Clatous Chota Chama anabadilisha upepo wa matokeo. Ni pasi nzuri kutoka kwa Chama hii, ngoja tuiangalie hapa. Chama anaupiga mpira mzuri kabisa, dakika za mwishoni kabisa huku. Ni mpira mzuri kabisa kutoka kwa Chama. Hii ni dhahiri shahiri kwamba ilikuwa ni offside. Natazama hapa mpira ambao Chama ameupiga, piga vizuri kabisa, kacheza. Anapiga kwa nani huyu? Kwa Mpanzu, anapiga kwa Mpanzu ambaye tayari yuko offside. Sijui wataalamu mtaniambia, pengine mimi labda sifahamu, lakini mtaniambia hiyo ilikuwa offside au si offside. Mpira ambao anaupiga Clatous Chota Chama wakati huo Mpanzu yuko mbele pale. Mtaniambia kama nyinyi ni offside ama si offside. Sawa, ni goli la dakika za mwishoni kabisa huku ambalo Simba Sports Club wameliandika, lakini kwa upande wangu mimi kama mwanadamu nimetizama, nimeona ni offside. Kwa upande wangu mimi nimeona ni offside. Sijajua kwa upande wako wewe, tuambie hapo ni offside ama si offside, kwa maana kwamba mwamuzi angeamua kumaliza game moja moja ingeisha. Na pia kuna ma mistake ambazo tunaona Simba wana changamoto ambazo kwa mastrika wao, tukimuona kama huyu Mwangosi, kuna goli ambalo cross kutoka kwa Shomari Kapombe kapiga header ambayo, yani ukiwa bull striker, ukiwa striker mzuri, sio kitu ambacho mchezaji unategemea unapiga kichwa cha namna ile. Unapiga ni header ambayo ukiangalia amepiga tu simple. Wakati huo timu inahitaji matokeo, mchezaji kama Baraka Mwangosi anapiga free, yuko free header anayoipiga ni kichwa cha kawaida sana. Lakini kuna mchezaji kama Depu pale hakuachi kwa staili kama ile. Kwa hiyo naomba niseme kwamba Simba kuna sehemu ambapo wanatakiwa wafanye marekebisho, waangalie. Lakini kuna mchezaji kama Ismail Toure, sidhani kama nakosea, kama mnakumbuka Ismail Toure, kuna mechi ambayo Simba ilikuwa inahitaji kidogo ionyeshe unafuu kuendelea kubaki katika mashindano ya CAF Champions League, na alikuwa ni mechi ambayo hakutakiwa afungwe. Nafikiri ni kwa cheza na nani wale, beki akarudisha mpira nyuma. Bila shaka beki alikuwa alipoteza matumaini kabisa, ule mpira alirudisha nyuma, Simba wakafungwa. Atakuwa ni huyu Ismail Toure kipindi kile anaingia, bila shaka kama sio huyu. Lakini ni mchezaji ambaye ukimwangalia hana maamuzi ya haraka sana, ni mzito na akifanya maamuzi mara nyingi anamkuta katika makosa. Kwa hiyo ni beki ambaye mnatakiwa muangalie vizuri huyu Ismail Toure. Simba muangalie vizuri, na kama ni timu ambayo inahitaji matokeo, sidhani kama Simba wanakosa mbadala wa Ismail Toure. Kuna namna Ismail anatakiwa akae, sio sisemi kama ni mbaya, kuna namna anatakiwa akae nje ajifunze kwanza. Kwanza ni mzito, pili ana maamuzi sahihi. Ndio maana nikakwambia nakumbuka kuna kipindi alishawahi kufanya makosa kama haya, lakini hakuzungumziwa sana. Kwa hivyo Simba ina mistake ambazo wanatakiwa wajirekebishe, kama nilivyotangulia kusema, unaweza kuwa na kikosi kipana kizuri, lakini bado wewe kwa majina unaona kabisa kikosi ambacho kinakusaidia. Kongole kwa mchezaji ambaye ana uwezo wa kuamua matokeo na anakuwa anafanya hivyo mara nyingi sana, mchezaji Clatous Chota Chama. Hapa tumeona ni uwezo binafsi wa mchezaji Clatous Chota Chama kuweza kutengeneza nafasi ile ambaye aliweza ikamkuta Mpanzu. Tukitegemea kama angeweza kapiga kule Mpanzu alipokuwepo, ingekuwa ni mchezaji mwingine, kusingekuwa na mchezaji mwenye ubunifu wa namna ile, basi leo hii game ingeweza kumalizika 1-1. Hivyo basi Simba ina makosa mengi sana ya kurekebisha, na kikubwa niseme kwamba kocha, pointi kubwa tuseme kwamba kocha mfumo wake huu anaopanga aangaliwe mara mbili mbili. Ana kikosi kizuri sana, ila shida ipo kwa kocha. Sijajua wenzangu nyie mashabiki wa mpira wa miguu, wataalamu ambao mnafahamu mpira, je, mnaona kocha Steve Barker yuko sahihi katika mifumo yake? Wachezaji ni wazuri, quality ni nzuri, wachezaji wanajituma, lakini kuna namna mfumo ni kama, mtaniambia kwenye comment. Mimi ni Steven Kamil na hii ni Spruce Online TV. Hivyo basi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata update na makala.